Karibu tena mtazamaji, tukiwa sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tumekuuliza, je, kwa maoni yako unadhani wizi wa mifugo unasababishwa na nini? Kwenye mtandao wa Twitter takriban kura 308 zimepigwa kufikia sasa, ambapo asilimia 21 mnasema ni umaskini, asilimia 20 mnasema ni ukosefu wa elimu, asilimia 49 mnasema ni uchochezi wa kisiasa na asilimia 10 mnasema kwamba hamjui. Frankly Lesna anasema ni ukosefu wa vyombo vya usalama kama vituo vya polisi, magari ya kushika doria na hata masomo na ukosefu wa vyakula. Resian Cherono anasema sababu hizi zote zinachangia katika wizi wa mifugo, ukimaanisha kwamba ni umaskini, ukosefu wa elimu na uchochezi wa kisiasa. Kunaye Eunice Okia anasema labda huenda ni umaskini. Ni Silas Mutiti anasema kuna ile mila ya kitambo ambapo watu walikuwa wanaibiana mifugo ili kufanikisha mali yao, ndio inaendelezwa hadi sasa. Shukran sana kwa kauli hizo. Abdi akiwa Isiolo anasema suluhu ni kupokonya silaha haramu na kupeana KPR haswa Isiolo. Mwingine anasema wizi wa mifugo husababishwa na viongozi wetu kwa sababu serikali imewatenga na kuwaruhusu watembee na bunduki. Zubeda, hii ni siasa. Mbona wakati wa serikali zilizopita hatukushuhudia mambo kama haya? Huyu ni Toby akiwa Nakuru. Nisome ya mwisho kabla ya kumtambulisha mgeni. Anasema hapa tatizo haswa katika jamii za Pokot, Marakwet na Samburu ni ukosefu wa rasilimali na ukosefu wa elimu. Kusuluhisha mambo haya tunahitaji miradi ya kunyunyizia maji mashamba kuanzishwa, chakula kutolewa na mashule kujengwa na barabara pia kuboreshwa katika maeneo hayo. Huyu ni Jackson Kaptita akiwa Eldoret. Shukran sana kwa kauli hizo, tutazidi kusoma nyingi zaidi, lakini kwanza sasa nimtambulishe mgeni wetu George Musamali. Amekuwa mwalimu pale katika chuo cha GSU, ametoa mafunzo kwa maafisa wa Reke na yeye pia amekuwa kwenye operesheni za usalama. Shukran sana Musamali kwa kuwa nasi kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Naam, kabla hatujaenda sana, tueleze wewe uliwahi kuhusika katika operesheni gani na ni ipi ambayo unataja kwamba ilikuwa mbaya zaidi?
Kwa kweli nimehusika katika operesheni kadha wa kadha. Nilihusika katika operesheni hilo eneo la Kapedo na kule Tana River, na ile operesheni ambayo ilikuwa mbaya zaidi ambayo nilihusika ni ile ilikuwa kule Kayabombo. Na katika operesheni hizi zote tulipata mafunzo kadha wa kadha ambayo yangeweza kutusaidia kuwa na suluhisho kwa tatizo ambalo tunalishuhudia kule Baringo na hivi sasa Isiolo kwa wakati huu. Lakini inaonekana kana kwamba sisi kama taifa hatujajipea mafunzo yoyote kuhusiana na hizi operesheni ambazo tunakuwa nazo mara kwa mara katika maeneo haya. Kwa sababu kumbuka 1984 tulikuwa kuna operesheni kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Operation Nyundo kule Kapedo, ambayo pia ni sehemu ambayo hivi sasa ina haya malumbano baina ya makabila. Kwa hivyo ni muhimu tuangalie nyuma na tujiulize haswa kina cha hili tatizo ambalo tunalishuhudia huko ni lipi, na tutafute suluhisho la kudumu. Si hali tu kila wakati tunakuwa na tatizo la usalama katika maeneo kama haya, ni kupeleka jeshi, kutumia nguvu kupita kiasi, na baada ya kipindi kifupi tunarudi pale pale tulipokuwa mwanzo.
Kama afisa ambaye ametoa mafunzo kwa wenzake kuhusu kile ambacho kinastahili kufanywa wakati wa operesheni, unatueleza kwamba kabla ya kutumwa nyinyi kama maafisa kutumwa kwenye operesheni kama hizi, huwa mmepewa maarifa, mmepewa ujuzi, mmeelimishwa kuhusu nini ambacho kinastahili kufanywa wakati ambapo mnatumwa kwenye operesheni?
Zubeda, kila operesheni ina changamoto zake. Hatuwezi zipa changamoto za Kapedo tuzipeleke kama kwa mfano kule Boni Forest. Na kwa kawaida ni jambo la kawaida ya kwamba kila wakati ambapo mnaenda katika operesheni kama hizi mnakuwa na ule mpangilio maalum kuhusiana na hii operesheni. Manake si kitu ambacho kimefanyika kwa ghafla, la, ni tatizo ambalo limekuwa kwa muda, na kwa hivyo lazima muwe na mpangilio maalum, mseme ya kwamba tunaenda kama ni Kapedo, tatizo ni lipi? Na je, wale watu ambao tunaenda kukabiliana nao ni vikundi aina gani? Ni kikundi ambacho kina askari zaidi ya kuna wapiganaji zaidi ya 30, ama ni kikundi ambacho kina wapiganaji watano ambao wanazunguka katika kila mahali na kusababisha maafa? Kwa hivyo ni lazima kuwe na mpangilio maalum, tukijua kwamba tukienda pale ni kikundi kinafanana hivi, tunaenda kukabiliana nacho, silaha ambazo wanazitumia ni zipi, na je, sababu yao ya kutekeleza haya mashambulizi ni ipi? Maanake hatuwezi enda tu kusema ya kwamba ni wizi wa mifugo, ilhali inaonekana wazi pale vita ambavyo vinapiganwa ni vita vya kirasilimali, ni makabila ambayo yanapigania rasilimali kadha wa kadha. Na Zubeda, vita vya kikabila ni vita ambavyo ni vigumu sana kukabiliana navyo.
Manake si Kenya peke yake, manake nakumbuka nimetaja operesheni Nyundo ambayo tuliifanya 1984, ni operesheni ambayo ilikuwa na changamoto zake, ikaja ikajadiliwa na ile tume ya TJRC. Tukawa na operesheni nyingine ambayo ilifanyika kule Wagala, ikawa na matatizo yake. Tumekuwa na operesheni kule Mount Elgon, pia imekuwa na matatizo yake. Ni kana kwamba wakati tunafanya hizi operesheni ni operesheni ambazo tunazifanya kiholela bila mpangilio maalum na tukijua kwamba ni kitu gani ambacho tunastahili kukipata kutokana na hizi operesheni. Na je, hizi operesheni wakati tunazozifanya, hizo ndio suluhisho la kudumu kwa matatizo ya usalama katika maeneo hayo, ama tu ni kuja kuonekana kwamba serikali imepeleka wanajeshi pale na wametekeleza wajibu wao na wameondoka bila kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kudumu katika maeneo haya. Kwa hivyo ni lazima kuwe na mafunzo maalum kuhusiana na zile sehemu ambazo mnaweza kuzitembea, manake terrain kama kwa mfano ya Boni Forest ni tofauti sana na terrain ambayo wale maafisa wanaenda kuhudumu kule Kapedo, kule Baringo, Taiti, ni tofauti kabisa. Na pia Baragoi, ukumbuka kwamba maafisa 42 waliuawa kule Baragoi, manake walipelekwa pale, walichukuliwa kutoka vituo kadha wa kadha vya polisi, hawakupewa mafunzo maalum ya kwenda kufanya kazi katika terrain hiyo, na walipofika pale waliweza kuvamiwa na wale magaidi na wale wahalifu na tukapoteza maafisa hao wote. Kwa hivyo ni lazima kuwe na mafunzo maalum kabla ya kupelekwa katika sehemu ambayo mnaenda kuhudumu.
Na nikiuliza hilo swali kwa maneno tofauti ni kwamba kuna watu huwa wanatangulia katika maeneo ambayo yanahitaji operesheni za usalama kwenda kutathmini hali ilivyo. Na unapoamua ni nani atakwenda baada ya kupata tathmini hiyo, mnaangalia nani aliyefuzu kufikia kiwango gani, nani aliyepokea mafunzo ya kiwango gani, au ni kwa sababu wewe ni afisa na kwa sababu umefuzu? Tumeona wale wamekuwa wakifuzu katika vyuo vya mafunzo ya polisi wakitumwa katika operesheni hizi. Kuna vile mnaweka kwenye mizani na kuangalia nani anatumwa wapi?
Zubeda, kawaida mizani lazima iwekwe. Mizani lazima iwekwe na tujue ni maafisa wa aina gani ambao tunahitaji katika sehemu kama ile. Kwa mfano, unaopata kwamba hivi sasa kuna wale maafisa kutoka kikosi cha polisi wa utawala RDU wamepelekwa kule. Mimi mwenyewe sina ufahamu ni mafunzo aina gani wamepewa. Kuna wale kikosi kama vile maafisa wa polisi wa GSU pia tumewapeleka katika sehemu hiyo, mafunzo yao ni tofauti na wale wa RDU. Hivi sasa tumelipeleka jeshi la Kenya katika eneo hilo. Sijui ni kitengo kipi cha jeshi ambacho kimepelekwa katika eneo hilo na ni taaluma ipi ambayo wanayo kukabiliana na vita vya kikabila. Manake vita vya kikabila ni tofauti sana na vita vya kijeshi. Na kumbuka ya kwamba hata mataifa ambayo yana uzoefu mkubwa ya masuala ya kivita kama vile Marekani wamejipata katika hali tata wakati wanakabiliana na vita vya kikabila. Kwa mfano 1983 Wamarekani waliingilia vita vya kikabila kule Beirut na walipigwa na wakaweza kupoteza zaidi ya askari 2141. Wakakuja Somali pia kuingilia vita vya kikabila vya ndani. Unajua kilichofanyika 1993, walipoteza askari 18. Kwa hivyo ni muhimu kwamba wakati tunawachukua hawa maafisa na kuwapeleka katika maeneo kama haya, tuwe tumewapa mafunzo maalum ambayo yanawawezesha wao kukabiliana na vita vya kikabila. Manake nimesema hivi si vikundi ambavyo vinatembea vikiwa vikundi vikubwa, ni vikundi vya watu watatu, wanne, watano, na kwa zaidi hivi sasa katika maeneo haya ya Baringo, Kapedo na kadhalika, ni kwamba jamii ambazo ziko katika sehemu hiyo ni kana kwamba zimeegemea upande wa hawa vijana. Na ndiposa inaonekana kwamba serikali ikifika kule inasemekana kwamba hii serikali imekuja kugandamiza jamii fulani, na inakuwa vigumu sana wao kuweza kukabiliana na hao magaidi. Kwa mfano twende Mount Elgon. Kulitumwa kikundi cha awali cha maafisa kutoka kitengo cha Military Intelligence. Walienda wakafanya upekuzi kule, wakapata habari za kiintelijensia, wakaweza kuwatambua wale watu ambao wanasababisha utovu wa usalama katika maeneo hayo. Na wakati jeshi lilitumwa likiwa limepewa mafunzo maalum jinsi ya kwenda kukabiliana na kile kikundi cha Sabaot Land Defense Force. Ndiposa unapata kwamba kulikuwa na kufaulu, walifaulu zaidi kuweza kukabiliana na hicho kikundi. Lakini hivi sasa ni amiri jeshi mkuu ametoa amri wakati wameketi kwa ile National Defense Council na kusema tuwapeleke maafisa wa jeshi kule, na kufikia kabla rais hajatoa hiyo amri usiku huo uliopita, tayari wale wanajeshi walikuwa wamepelekwa huko. Hatujui walichaguliwa kivipi, waliwekwa kwa mizani ipi, ni mafunzo yapi ambao wao walipewa kwenda kutekeleza wajibu wao katika maeneo hayo. Kwa hivyo ni tumepeleka askari tu kule kiholela pasipokuwa na ufahamu ni watu aina gani ambao tunaenda kukabiliana nao.
Na ndiposa nasema ya kwamba hili ni tatizo limekuwa kwa muda na mpaka sasa hatujapata suluhisho la kudumu. Na si vema iwe tu kila wakati tunakuwa na matatizo kama haya ni kutumia nguvu za kijeshi, Zubeda.
Kwa sababu umetaja pale, si mara ya kwanza ambapo tumeona operesheni za kijeshi zikifanyika humo nchini. Umetaja pale Mlima Elgon, kuna wakati ambapo walipelekwa maeneo ya kaskazini mashariki. Ni wakati gani ambapo mtu anaamua ni operesheni hii inastahili kusimamiwa na jeshi, operesheni hii inastahili kusimamiwa na maafisa wa KPR, ama operesheni hii inastahili kusimamiwa na maafisa wa polisi? Tunaamua kwa kuzingatia vigezo gani? Kwa sababu sasa unaangalia katika maeneo ya Rift Valley, unaona kuna jeshi, kuna polisi, kuna KPR, kila mmoja ametumwa kule kuendesha operesheni hii kwa njia ambayo umeitaja kuwa njia ya kiholela. Hilo huenda likasababisha hatari gani? Lakini kwanza tueleze nini ambacho kinazingatiwa wakati wa kuamua ni kikosi kipi ambacho kitatumwa kuendesha hujuma hizi dhidi ya wahusika.
Zubeda, kwa kawaida kunakuwa kuna mpangilio wa kufanya kazi, na wakati tunafanya ile kuwatuma wale maafisa katika maeneo kama hayo, tayari huwa tumefanya upekuzi, tumefanya upelelezi na tunajua kwamba kikundi ambacho tunaenda kukabiliana nacho ni kikundi kinafanana hivi, ni kikundi cha wapiganaji namba fulani, nia yao ya kufanya mashambulizi ni nia fulani, ni silaha zipi ambazo wao wanamiliki na wanazitumia kutekeleza uvamizi huo. Na baada ya kung'amua hayo yote, ndiposa mnaamua kwamba ni kikosi gani ambacho kina uwezo wa kukabiliana na kikundi kama hiki. Kwa mfano tunasema sasa hapa wale maafisa wa polisi wa kawaida hawawezi kukabiliana na hawa, manake zile silaha ambazo wao wanatumia kidogo zinawazidi nguvu. Kwa hivyo ni kikosi gani katika kitengo cha polisi ambacho kina uwezo wa kuweza kukabiliana na kikundi kama hichi? Na kwa kawaida ukiangalia katiba ya Kenya inasema ya kwamba katika kitengo cha polisi ama kikosi cha polisi, wale maafisa ambao wamepewa ujuzi wa kuweza kukabiliana na vikundi kama hivi ni wale maafisa wa GSU. Kwa hivyo inafika wakati tunasema maafisa wa polisi wa kawaida wacha wapatiwe, waongezwe nguvu tukituma kikosi cha GSU. Wale maafisa wa GSU wanapofika katika uwanja, pia wao wanafanya ile assessment yao na kuona ya kwamba ndivyo tunao silaha, tunao uwezo wa kuweza kukabiliana na hiki kikundi. Na ikiwa kuna msaada mwingine wote ambao wanao wanahitaji, kwa mfano kuna ile tunaitanga air support, tunaweza sema ya kwamba hapa tunahitaji air support na hii air support tunaweza kuipata wapi? Kwa hivyo polisi inaomba jeshi, nasema ya kwamba tunahitaji usaidizi na usaidizi ambao tunahitaji ni wa mfano huu. Kama ni air support wanahitaji, ikiwa ni zile armored personnel carriers wanazihitaji kutoka kwa jeshi, ndiposa tunachagua kikundi maalum pia kutoka kwa jeshi ambacho tunaweza sema nyinyi kweli mna uwezo na mna ufahamu na mnaweza saidiana na kikosi cha polisi na kikosi cha polisi cha kawaida na wale wa RDU kuweza kukabiliana na hili tatizo ambalo tunaona huku. Na sababu ya kuwapeleka kule ni labda upungufu wa vifaa kwa kikosi cha polisi. Lakini hivi sasa unapata kwamba masuala kama hayo hayakuzingatiwa. Ni ile tu naibu wa rais alienda kule kusema hapa kuna utovu wa usalama, akafanya ile declaration yake na kusema haya, hapa tuajiri KPR. Tukaajiri KPR zaidi ya 250, tukawapa silaha. Hatujui ni mafunzo aina gani wamepewa wao. Baada ya kipindi kifupi tukasikia hapana, kunahitaji maafisa zaidi wa polisi. Tumewachukua maafisa kutoka vituo mbalimbali bila kuwaweka pamoja na kuwapa uzoefu wa kuweza kufanya kazi pamoja, tumewapeleka na tumewabwaga huko. Baada ya kipindi kifupi tena rais ametokelezea na kusema ya kwamba no, wakati huu National Security Council imeamua tuwapeleke wanajeshi kule. Je, ni nini ambacho ama ni nini ambayo rais ilimfanya yeye aamue kupeleka wanajeshi pale? Manake hili si jambo ambalo linatekelezwa kiholela. Lazima kuweko na ile operational orders na kuwe na request kutoka kwa wale wa viongozi wa vikosi ambavyo viko kule chini, na wao wameeleza kinagaubaga sababu yao ya kuhitaji msaada zaidi kutoka kwa vikosi vingine ni ipi, na je, inakubalika kisheria au la, na zile hatua za kisheria kuweza kupeleka vikosi zaidi katika eneo hilo ni lazima zifuatiliwe. Lakini hapa ni kwamba naona zaidi zinachukuliwa zile decision ambazo ni za kisiasa, bali si kuhakikisha kwamba wale maafisa wa usalama wakienda kule wanaweza tekeleza wajibu wao na tuweze kuwa na suluhu kwa tatizo ambalo tunalishuhudia huko hivi sasa.
Tupokee simu kutoka kwa John Omito akiwa eneo la Gachie. Hujambo?
Sijambo sana Zubeidah Koome, habari hapo studio?
Asanti sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Hali yangu ni nzuri. Swali lako au maoni yako ni yapi kuhusu mada ya leo?
Na mi naona kweli hali yako iko nzuri kabisa vile unaleta mjadala.
Hali yako iko nzuri kabisa. Mimi nashangaa Koome. Swala la wizi wa ng'ombe umeanza kuanzia kitambo, na ukiangalia kabisa kabisa, ukichunguza kiundani Koome, utapata kuona kwamba kuna wanasiasa ambao wananufaika na wizi huu kisiasa. Shida ya serikali ya Kenya, serikali yoyote ile ya Kenya, ukiangaza na ile serikali ambayo ilikuwa ya Kibaki, inajikokota mambo inapoharibika, wanajikokota kuchukua muda kwenda kusaidia mwananchi ule wa kawaida. Serikali ya Uhuru imekuja tena imejikokota baada ya watu karibu 10 na kuuawa na wale ambao hawajasema kujulikana. Kwa hivyo serikali inachukua muda na shida tena inatuma vijana wa NYS. Mtu ameenda pale amefuzu kama wiki 2 mwezi mmoja ndio anapelekwa kupigana na mikora ambayo ina ujuzi wa miaka mingi. Sasa hiyo ndio shida ambayo serikali inafanya.
Naam.
Na hii mambo ni kisiasa, na wale ambao wananufaika Zubeda, sio kwamba serikali haijui. Wengine wananchi wameteta watolewe katika kamati ya usalama, lakini bado wako tu pale. Hiyo ndio maoni yangu. Kwa hebu ningependa kuuliza huyo mgeni wetu ambaye anazungumza kwa sasa kwamba wananchi wanateta kwamba jamaa fulani hapo amekwama katika kamati ya usalama. Ni nini kinamfanya kabisa serikali inakosa kumuondoa pale? Kumaanisha kwamba serikali ndio mambo kama haya na wengine ambao wako katika mafichoni.
Naam, asante sana kwa kauli hizo John Omito ukiwa eneo la Gachie, na bila shaka tunamhusisha pia mgeni wetu ambaye ni mtaalamu na mjuzi wa masuala ya usalama George Musamali ambaye yuko nasi studioni hii leo. Umetaja mambo kadha wa kadha. Swala la kwanza ambalo umesema kwamba hili ni jambo ambalo ni la kisiasa, hata hatua ambazo zinachukuliwa ni za kisiasa, wahusika ni wanasiasa, watu wanaojulikana. Na nikiangalia zile kauli ambazo zimewasilishwa kwetu hapa studioni kufikia sasa, asilimia 48 mnaamini kwamba ni uchochezi wa kisiasa. Tunakumbuka pale awali Musamali alisema kwamba swala hili pia lina misingi ya kikabila na linaweza kusuluhishwa vipi? Haliwezi kusuluhishwa kupitia vikosi vya usalama. Tulikuwa tukijadili haya na mengine mengi, mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tupate kitambulisho cha kibiashara, kisha Musamali atajibu maswali ambayo yameelekezwa kwetu na mtazamaji John Omito. Usiende mbali.